Ndani ya msitu mnene uliosongwa na milima na huku barabara ya rami ikiwa imenyooka sana, yanaonekana mabasi mawili ya wanafunzi yakiwa yanapita kuelekea tua. Mabasi yote yamejaa wanafunzi wa kike tu na walikuwa bize sana kufurahia kuelekea ndani ya hiyo tua, lakini kulikuwa na msichana mmoja anayefahamika kama Misuko alikuwa bize sana kuandika. Marafiki zake wamekuwa wakimsema sana, kwani mpaka wakati wa furaha huwa mara nyingi sana anapenda kuandika, na wakawa wanamwambia kwamba hivi una mpango wa kuja kuwa mwalimu siku moja? Wakawa wanamcheka mno, lakini bidada wala hakuwa na habari nao, akawa anawapotezea tu. Kitu hichi kikawa kimewakera sana, wakawa wamevuta notebook yake na mwisho wa siku peni ikawa imeanguka chini. Bidada akawa anaifuata kwa moyo mmoja, na bidada kwa kawaida huwa amaindishi vitu vidogo, akawa anaiokota peni yake, ila ananyenyuka tu anakuja kugundua kwamba basi moja lilikuwa limekatwa na haieleweki kitu gani kilichoweza kukata lile basi. Na mwisho wa siku katika mabasi yote mawili anabakia yeye peke yake akiwa amesimama, haelewi nini kilichoweza kutokea, ila watu wote wamekatwa nusu. Bidada Misuko akabaki ameachama mdomo wake akiwa amini kabisa kilichoweza kutokea, na akawa anakumbuka kwamba kilichoweza kumsaidia ni kule kuiokota ile peni iliyokuwa imeanguka. Moja kwa moja bidada akafanya haraka sana kuondoka katika maeneo hayo, lakini mbaya zaidi ni kwamba kitu kilichokuwa kimehusika katika kukata hivyo vitu kilikuwa hata kionekaniki. Akikaendelea kukata mpaka nguzo za umeme zilizoweza kutengenezwa na simenti, na ni nguzo ngumu sana, lakini hichi kitu kinapita kama vile maji tu. Bidada Misuko akiwa anashuhudia wazi kabisa kwamba nguzo za umeme zinazidi kukatika nyuma yake, akaanza kukimbia huku akiomba msaada, lakini mwisho wa siku akawa ameanguka, na bahati mbaya kile kitu kikawa kimepita juu yake. Mbele yake katika barabara anaona wanafunzi fulani, akawa anawasihi kwamba waweze kulala, lakini wanafunzi hao akawa wamechelewa kidogo, ule upepo ukawa umewapitia, na aliweza kumsaidia mwanafunzi mmoja tu. Dakika hizo hizo waliona watu waliokuwa wanafanya mashindano ya baiskeli, wakajaribu kuwasimamisha kwamba wanatakiwa kulala chini, lakini wakawa wamechelewa, wale watu wakawa wamepitiwa. Mbaya zaidi, hata huyu mwanafunzi aliweza kusaidiwa na bidada nyakati za hivi karibuni, naye pia akawa amepitiwa. Mwisho wa siku akawa amepoteza maisha. Bidada akawa anakimbilia mpaka katika maeneo ya mapoli, akapita katika maeneo mabonde na huku akafika katika eneo fulani la mto, na hapa aliweza kukuta miili mingi sana. Akakumbuka kwamba huu upepo bado unaendelea kupita na kuua watu wengi zaidi. Bidada alikimbia kutokea katika maeneo ya mapoli mpaka katika shule aliyokuwa ametokea. Mbaya zaidi ni kwamba anakuta wanafunzi wote wapo shuleni, ila yeye tu ndo hali yake mbaya zaidi. Akikumbuka hamini kabisa, kwa sababu wanafunzi wengi wameweza kufia katika basi, na kuwaje wanafunzi wamerudi tena huku shuleni. Anakutana na rafiki yake ambaye anafahamika kama Aki, ni rafiki yake wa karibu sana, na alishuhudia akiwa anakufa katika basi. Sasa inakuwaje tena yuko hai wakati huu? Akaanza kumuuliza Aki rafiki yake na kumwambia kwamba mbona wewe ulikuwa umekufa rafiki yangu, inakuwaje uko hai wakati huu? Bidada akawa anashangaa na kusema kwamba ni muda gani ambao mimi nilikuwa nimekufa? Wanafunzi wote tuliwahi shuleni, lakini wewe peke yako ndio umechelewa kufika shuleni. Ghafla tena akawa anasikia sauti ya mungurumo, upepo ule ule aliweza kushuhudia kule katika maeneo ya mapoli. Ikabidi kwanza kukimbia moja kwa moja kuelekea darasani. Wanafunzi wote wanabaki wanamshangaa tu. Baadaye bidada Aki akawa amemfuata na kumwambia kwamba kwa nini unaogopa sana hivyo? Nini ambacho kimekuta katika maisha yako? Bidada Misuko akaamua kumweleza Aki kila kitu na kumwambia kwamba kuna upepo wa ajabu ambao ni kama kiwembe hivi uliweza kuwaua watu wote hata wewe ukiwemo. Dada Aki akamtia moyo na huku akamtoa nje katika eneo fulani la dirisha na kumwambia kwamba gusa, ni upepo tu huku nje, unaogopa kitu gani wewe? Hakuna kitu kama hicho, ni mawazo tu. Dada Aki baada ya kugundua kwamba rafiki yake hayuko sawa kiakili siku ya leo, basi akaamua kuahirisha vipindi na kuweza kutoroka shuleni, na hapa akamchukua rafiki yake mmoja anafahamika Tai na bibie mmoja anafahamika kama Sua. Lakini walipokuwa wanatoroka, mwalimu akawa amewasimamisha na kumwambia kwamba urudi darasani mara moja. Mwisho wa siku bana wakawa wamemkimbia mwalimu na kukimbilia katika maeneo ya mapori ambako huku waliweza kupata utulivu kiasi. Bidada Aki akawasimulia marafiki zake juu ya stori ambayo Misuko alikuwa amemsimulia kwamba kuna upepo wa ajabu unaokatakata vitu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba bidada Sura akasema kwamba inawezekana kabisa hiyo stori aliyosimulia Misuko ni ya kweli kabisa, kwa sababu katika maisha kuna ulimwengu usioweza kuonekana, na bila shaka yoyote, ngoja nionyeshe kitu. Mfano mimi nachukua hili jiwe na naweza nikarushia katika maeneo ya maji, lakini katika ulimwengu huu unaonekana kama nimetupa kitu kisichokuwa na maana. Lakini katika ulimwengu mwingine naweza nikawa nimembonda mamba mkubwa sana katika maji, na huyo mamba anaweza kawa ametoka kwenye maji na kuwashambulia ninyi nyote na nikabakia mimi peke yangu. Wakati huu nazungumza na ninyi ni kwamba katika ulimwengu wangu niye mmeshakufa, lakini katika ulimwengu huu wa kawaida bado nyinyi mko hai pamoja na mimi. Bila shaka yote ndio hali ambayo bidada Misuko aliweza kuipitia. Huenda aliingia katika ulimwengu mwingine na amerudi katika ulimwengu wetu na kuta kwamba kila kitu kiko tofauti kabisa. Kando kidogo ya huo mtu akazikuta zile pilo za kulalia, wakaanza kutupiana moja baada ya mwingine, na kadri unavyozidi kutupiana ikawa natoa manyoya fulani hivi. Bidada alipoweza kushika moja kati ya nyoya akagundua kwamba kando kidogo kuna watu wawili walikuwa wakiwatazama. Mmoja kati ya watu waliokuwa wakitazama tukio hili alikuwa amevaa vazi ya harusi kwa maana ya shela, na mwingine alikuwa amevaa uniform za wanafunzi. Ghafla tu akawa ametoweka, Misuko akishuhudia jambo hilo. Lakini bado bidada Sura akazidi kumwona Misuko bado yuko katika dimbwi kubwa sana la mawazo na kumwambia kwamba ulimwengu wetu ni wa tofauti kidogo, na kama ukitaka kubadilisha kila kitu ni vyema ukabadilisha vitu katika ulimwengu huo uliotokea. Baada ya kuspendi muda mwingi sana katika maeneo ya mtoni, basi moja kwa moja akaamua kurudi katika maeneo ya shule kwa sababu tayari akili ya Misuko kidogo imekaa vizuri. Wakiwa darasani, mwalimu aliendelea kufundisha masomo kama kawaida, lakini ghafla tu akaweza kuona ule mto ambao ulikuwa kule katika maeneo ya mtoni. Wakati anashangaa huu mto umekujaje humu katika maeneo ya darasa, mwalimu akaonekana Akiwa ameshika bunduki na kuwashambulia wanafunzi kama wote darasani, akabakia Misuko peke yake. Bidada akagundua kwamba sababu ya yeye kupona ni kwa sababu alienda kuokota ule mtu ambao ulikuwa umeanguka chini. Hapa tu mwalimu akawa amemsogelea akiwa ameshika ile bunduki aliyotumia kuwaulia wanafunzi wenzake na kumwambia kwamba je, unataka kufa? Kwa nini uliweza kutoroka vipindi vyangu na ukakimbilia katika maeneo ya mapori? Rafiki yake wa karibu anayefahamika kama Kai ameweza kupoteza maisha mbele ya macho yake. Kitu hichi kikamwacha mdomo wazi akiwa haamini kabisa. Marafiki wawili waliokuwa wamebakia, Tai pamoja na yule bidada anayefahamika kama Sura, wakawa wamekuja na kumtoa katika eneo hili darasa huku akiwa anamkimbiza. Lakini hata kabla hajatoka nje ya madarasa akajitokeza mwalimu mwingine ambaye akaweza kuwaua huyu Tai pamoja na Sura. Shule nzima ikatawaliwa na mingurumo ya risasi, kila mmoja alikuwa akikimbia katika maeneo ya madarasa. Walimu walikuwa wamejipanga hasa, na kitu cha kushangaza ni kwamba zilikuwa zinatumika silaha nzito sana, kana kwamba hii shule ilikuwa ni kama vile kambi ya jeshi. Na kwa kuwa bidada alikuwa amechoka sana siku ya leo nzima, purukushani nyingi, leo akawa ameanguka chini, wenzake wote wakapitiwa na ule upepo, yeye akawa peke yake ameweza kupona, akiwa amini kabisa kwamba kwa mara nyingine tena ameweza kubakizwa hai. Akaanza kukimbia kutokea katika mji moja kwa moja mpaka mjini, na hapa alifika mpaka katika kituo cha polisi bila hata salamu. Alipofika tu kituo cha polisi, alianza kuelezea tukio zima liliweza kufanyika na mauaji yaliweza kutokea katika maeneo ya shule. Lakini ajabu ni kwamba huyu police officer akawa anamuuliza na kumwambia kwamba kwa nini mpaka sasa hivi umevaa uniform? Tena akawa anamuita na kumwambia kwamba Keko, mbona umebadilika sana, haukuwa hivyo kabisa, kwa nini umeamua kuvaa uniform za wanafunzi tena? Akageuza kioo cha ofisini kisha akawa anamuoneshea bidada na kumwambia kwamba hivyo kujitazama wakati unabadilisha nguo na kuvaa nguo za wanafunzi haustahili kuvaa nguo hizo. Lakini Misuko alipoweza kujitazama katika kioo akashangaa kuona kwamba ana sura nyingine na jina lake anaitwa Keiko. Ikabidi tu kukubaliana na hali kwa sababu haelewi mambo yanavyozidi kwenda, na eti leo tena ndio siku yake ya harusi, haelewi inakuwaje, anaenda kuolewa na nani. Rafiki yake huyu afisa wa polisi akawa anamshangaa bidada na kumuuliza kwamba hivi ni kweli unampenda mtu wako? Ni kwa nini siku ya leo umekuwa busy na mambo yako mengine, ikiwezekana hata kuvaa uniform za wanafunzi, ukutaka kuolewa naye nini? Lakini Misuko alikuwa kimya tu, hakutaka kujibu jambo lolote lile. Walipofika katika maeneo ya saluni, watu walikuwa wakimng'ang'ania sana, ni marafiki zake wa kike wanamshangilia na kusema rafiki yetu hongera, unakwenda kuolewa leo. Sasa ile amefika tu katika maeneo ya saluni, anakuja kushangazwa na kuona kwamba eti mtu ambaye ni makeup artist ni yule rafiki yake wa shuleni anayefahamika kama Aki. Ikabidi kumvuta kando kidogo Aki na kumwambia kwamba Aki, nini ambacho kinaendelea, mbona kama mimi sielewi? Aki akamwambia kwamba unatakiwa kutulia na usipaze kabisa sauti, sababu kuna mtu ambaye yuko nyuma ya pazia haya mambo yote, sisi tunaendeshwa na huyo mtu. Baada ya kuyajua hayo yote, akawa amefurahi kweli kweli na kushukuru kwamba ameweza kukutana na mtu ambaye anajuana naye katika ulimwengu huu na ameweza kumfungulia siri ni nini ambacho kinaendelea. Ghafla tu marafiki wa bidada Misuko wakawa wanakuja hapa katika eneo hili kuweza kumshangilia, lakini Aki akawapiga wote, akawaua mbele ya bidada Misuko. Sasa Misuko akabaki anashangaa kwamba Aki rafiki yake amekuwa ni mkatili sana, na baada ya kukamilisha hayo mauaji akamkabidhi bidada kipande cha chupa na kumwambia kuwa hii ni kama ua katika harusi yako. Utakapokutana na huyo bwana wako unatakiwa kumtundika vipande hivyo vyote vya chupa ndani ya tumbo lake, hakikisha unamuua, usikubali kabisa kuolewa naye. Lakini akiwa kanisani anasogea mbele kabisa, akashangaa kuona kwamba kulikuwa kuna jeneza na mbele ya jeneza hilo kulikuwa kuna mtu ndani yake ambaye alikuwa na sura kama ya nguruwe hivi. Akaogopa sana bidada Misuko. Hapa tu akakumbuka kwamba alikuwa amepewa kipande cha chupa na aliambiwa kwamba utakapokutana na bwana wako unatakiwa kumdunga vipande hivi. Dada Misuko akafanya kama alivyokuwa ameagizwa na akaweza kuwashambulia mpaka wale mashabiki zake kando wote wakawa wamepoteza maisha. Haraka sana Aki akawa ametimba katika eneo hilo na kumwambia kwamba tunatakiwa kutoroka haraka sana. Lakini hata kabla hajaenda popote pale wakajitokeza wanawake wawili na kuambia kwamba hamtakiwi kabisa kukimbia katika ulimwengu huu. Walipokuwa wakiwatazama vizuri wakagundua kwamba ni wale walimu wao kule shuleni ambao walikuwa wanawashambulia kwa risasi. Basi moja kwa moja wakaanza kupambana nao na mwisho wa siku wakawa wameweza kutoroka katika maeneo haya. Na walikuwa wamekimbia umbali mrefu sana, lakini mbaya zaidi ni kwamba Misuko wakati anaendelea kukimbia akashangaa kuona kwamba kuna kioo kando kidogo, na katika kujitazama akagundua kwamba eti amevaa mavazi ya mbio. Kuna bidada mmoja akawa amejitokeza na kuanza kumuita Azumi. Sasa akawa anashtuka kwamba kumbe katika ulimwengu huu sasa hivi yeye ni mwanariadha na anaitwa kwa jina la Azumi. Hakuwa na namna zaidi ya kukubali mambo yote yaende kama yalivyopangwa. Basi akaanza kukimbia kama mwanariadha, lakini kando kidogo akaweza kumshuhudia yule rafiki yake anafahamika kama Tai na Asura ambao walikufa kule shuleni. Dakika hizo hizo rafiki yake wa karibu anayefahamika kama Aki naye akawa ametimba katika maeneo hayo akiwa kama mwanariadha. Basi wakaanza kupiga stori mbili tatu huku anaendelea kukimbia. Azumi ni mwanariadha bora sana, kwa hiyo ana mbio kweli na anasifika sana katika ulimwengu huu, lakini ajabu ni kwamba mtu wa mwisho katika msafara wa mbio alikuwa si mwingine bali ni yule mwamba ambaye ana sura ya nguruwe, au unaweza ukamuita kaka bwana harusi. Basi bana, moja kwa moja kati anaendelea kumkimbiza bidada, pia walikuwa wameambatana na wale walimu wawili ambao walikuwa wameshambuliwa kule katika maeneo ya kanisa, nao wanamtaka bidada. Kia akazidi kumhamasisha Misuko na kumwambia kwamba unatakiwa kupambana kuhakikisha kwamba unatoka katika ulimwengu huu haraka sana. Baada ya Misuko kukimbia kwa umbali mrefu sana, mwisho wa siku akatimba katika maeneo fulani hivi ya mapango. Alipofika tu huko anakuta wanafunzi wote waliokuwa wamekufa shuleni wako huku ndani. Akamtolea kisu na kumwambia kwamba kama ukifanikiwa wewe kuishi basi sisi tutakuwa tumekufa. Kabla Misuko kuweza kupigwa kisu, Aki akawa amejitokeza na kuweza kumsaidia, kisha akawa anamkimbiza na kumtoa katika maeneo haya ya mapango. Akamwambia kwamba unatakiwa kutaja jina lako kwa sauti kubwa. Bidada Misuko akataja jina lake kwa sauti kubwa kwa kupiga sana kelele, na ghafla wakahama katika Ulimwengu huu wakahamia katika ulimwengu mwingine, lakini walipofika katika ulimwengu huu wakashangaa kuona kwamba Aki alikuwa na waya katika mikono yake. Akamwambia Misuko, naomba uzivute hizi waya, zitakwenda kunisaidia mimi kuweza kuhama katika ulimwengu huu kuhamia katika ulimwengu ule original. Lakini Misuko akawa anatilia shaka na kusema kwamba huenda nikizivuta nyaya hizo utakwenda kulipuka na kufa. Lakini bidada Aki akasema kwamba hata kama nitakufa basi haina shida, kwa sababu wewe utarudi katika dunia ya kawaida. Akamlazimisha Misuko kuvuta nyaya zile, lakini Misuko hakufanya kwa mapenzi, bali akalazimika tu. Mwisho wa siku akawa anazivuta zile nyaya. Baada ya kuzivuta, Aki akawa amegawanyika vipande viwili na nyuma yake ikatokea mlango. Bidada Misuko alipoweza kupita katika ule mlango, alikuja kushangaa na kuona kwamba kulikuwa kuna wanaume wengi sana ambao walikuwa wakifurahia mchezo mmoja unaofahamika kama tagi. Huu mchezo bana ni mchezo wa 3D, yani unahamishiwa katika dunia ambayo unatengenezewa mazingira na nini cha kukifanya. Na katika game ambalo wanaume hawa walikuwa wakilicheza, Misuko pamoja na marafiki zake wawili ndio walikuwa main character katika mchezo huu. Japokuwa bidada Misuko hakupenda kabisa jambo hili, lakini kidogo alivuta pumzi na kupata amani kidogo ya moyo. Akajitokeza kaka mmoja na kumwambia kwamba umetokea dunia ya mbele. Bidada akazimia ghafla. Akawa anajiona anapita katika majengo fulani ya kale sana ambayo watu wamewekwa kama masanamu katika maeneo ya kingo za kuta. Alipozidi kutembea mbele, akakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa anacheza game, ambapo alibaki anashangaa kweli kweli. Huyu mzee ndio anacheza magemu yale ambayo yanawaendesha wao katika ile dunia. Huyu mzee alipomwona Misuko akamwambia kwamba umetokea katika dunia ya mbele. Hili game niliweza kulitengeneza miaka mingi sana nilipokuwaga mwanafunzi, lakini nikasema siku moja nitakuja kulizindua rasmi na ukaanza wewe. Kwa sababu ulikufaga miaka mingi sana iliyoweza kupita, na nikawatengenezea maumbile yenu yale yale, nikatumia DNA zenu kutengeneza watu ambao wanaweza kuhama dunia na kuhamia katika dunia ya future, na ninaweza kuwachezea katika magame. Kifupi, hii leo ni miaka 150 kutokea wewe ulipokuwa umekufa zamani sana katika dunia, lakini mimi niliweza kutumia DNA zenu kuwatengeneza katika mfumo wa magame. Ghafla tu kuna ule mkaka alikuwa amemwambia kwamba upo katika dunia ya future, kumbe ndio huyu mkaka ambaye pia naye huku yupo. Akawa anamwambia bidada na kumwambia kwamba ninahitaji kulala na wewe na ni muhimu sana ili kuweza kutimiza baadhi ya mambo. Huyu mzee akakazia kwa kusema kwamba mchezo wako wa mwisho kabisa katika dunia hii ya future unatakiwa kulala na huyo kijana. Baada ya kulala naye tu basi utarudi katika dunia yako ya kawaida miaka ya nyuma sana. Basi akawa anamsogelea mwamba ili waweze kumaliza mambo, lakini wakati anazidi kumsogelea huyo jamaa alikuwa amelala kifua wazi, akaanza kukumbuka kwamba kuna kipindi Sura aliwahi kusema kwamba ili uweze kubadilisha mambo katika dunia ya sasa, kwanza kabisa unatakiwa kubadilisha mambo katika dunia ambayo inakutatiza, dunia ya mbele. Hasa ili kubadilisha mambo, akaamua kumuua yule kijana huku akipiga makelele na kusema kwamba acheni kucheza na akili zetu, acheni kucheza na akili zetu. Na mwisho wa siku, maamuzi ya mwisho, akaamua kuweza kujiua, akawa amejichoma na kitu chenye ncha kali. Baada ya kujichoma tu katika kile kitu, ikaja kugundulika kwamba ili game liweze kuisha unatakiwa kujiua ndani ya hilo game. Baadaye Misuko akawa ameamka katika eneo fulani hivi la barafu, na hapa akagundua kwamba amesharudi katika dunia ya uhalisia kabisa. Ya, unaweza ukipata kazi hii njema kabisa iliweza kutafsiriwa na DJ Mark, inaitwa Tag. Basi unaweza kuipata kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu mwanzo mpaka finali, kama unataka kuenjoy kabisa full movie. Na unaweza ukanicheck kupitia nambari yangu ya WhatsApp kama unavyoweza kuiona chini ya skrini yako 0622113984, na baada ya kuja hapo utaniambia nahitaji movie ya Tag. Basi utakaponiambia hivyo, mimi nitakutumia movie hii na muamala utaufanya kupitia nambari ya simu ya 0745 720 452, jina itakuja po. Hiyo ni nambari ya M-Pesa, lakini nambari ya WhatsApp kama ambavyo nimeweza kutajia ni 0622113984.